Nimeona katika mitandao ya kijamii lawama ni nyingi kweli kweli. Kassali akiimbwa kweli kweli kwamba hakuna kipa hapa. Kipa positioning yake sio nzuri, hajiposition vizuri. Maneno yamekuwa mengi kweli kweli. Hebu tuangalie Hans juu ya Tanja Kassali. Ni kipa ambaye unamkubali, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda kumkubali kwako kunapungua ama kuko pale pale?
Yes, ni kipa ambaye binafsi mimi nimekuwa nasema nahitaji kumpa muda zaidi, lakini ukiniwekea Camara na Tanja kwa alichokuwa anakifanya, binafsi nilikuwa naondoka na Tanja. Lakini to be honest, naye ameanza kuwa na makosa yanayojirudia.
No.
Kwa mfano ukitazama goli la jana, of course maoni yamekuwa ni tofauti kwamba Kevin ya maana kipa hawezi kufika na nini, lakini tunazungumza ni golikipa mwenye experience miaka 30 tunazungumza sasa hivi, si ndio? Golikipa ambaye wa timu ya taifa ya Niger, golikipa wa timu ya kwanza ya Simba, yani golikipa namba 1 wa Simba. Level yake inatakiwa kuwa ya tofauti. Kuna moment unahisi kipa hawezi kufanya lakini anatakiwa kufanya. That's why Djigui Diarra yuko pale juu tunamuimba. Ni kwa sababu kuna maeneo mengi sana anafanya vitu sahihi ambavyo magolikipa wengi hawawezi kufanya.
Ndio.
Ukitazama ile situation ya lile goli, ni kweli mpira ulikunjwa. Lakini ukitazama golikipa ameuona mpira na amemove mita 2.5 kuufuata ule mpira. Si ndio? Kosa kubwa alilolifanya ni wakati anaruka full stretch kwenda pembeni, aliruka na mikono miwili yote ikiwa sambamba.
Ndio.
Means alitaka kuudaka mpira ule moja kwa moja. Kiuhalisia mpira wa pembeni wa design ile, unavoruka full stretch unashauriwa kuruka na mkono mmoja, kwa sababu ule mpira ulikuwa upande wa kulia. So alitakiwa kuruka na mkono wa kulia ambao ungemsupport yeye kutumia fingertip kuokoa ule mpira na ukatoka nje au ukaenda mbali zaidi. Lakini ameruka na mikono miwili, means anataka kuudaka moja kwa moja na mpira uko mbali. So kama angeruka na mkono mmoja, means kuna vidole ambavyo vingeenda kupunch mpira na ukatoka. Ndivyo ambavyo magolikipa wengi duniani huwa wanafanya saves.
Nadhani pia uweke sawa pia Hans, uweke ukiruka na mikono miwili kwa mpira ulivyokuwa mwelekeo wa ule mpira, yule hakutaka kudaka mpira ule moja kwa moja, alitaka upanchi, lakini kwa unavyosema kwa mikono miwili asingeweza kufanya hivyo, kwa sababu kwanza alivyoruka tu hawezi, alitakiwa kutumia mkono mmoja kama unavyosema, ili at least uweze kusaidia kupunch ule mpira.
Yeah. Sasa Yeah. Kupunch. Yes.
Hiyo nakubaliana na wewe, lakini mimi nilikuwa na wasiwasi kitu kimoja, sijui kama mliona. Mimi ule mpira ulionekana mkali wa dimba kama hauna nguvu, sio? Lakini mpira ulikuwa uko kwenye
Motion.
Nafikiri
kwenye level fulani ambayo mimi nikawa nashindwa kumlaumu goalkeeper kwa alipokuwa, lakini wasiwasi wangu kwa kipa ulikuwa ni mmoja, kwamba kabla mpira hujapigwa kulikuwepo na battle kati ya defenders wa timu yake na wachezaji wa Dodoma Jiji, na hakuna aliyefikiria kama watu kuna tukio kama lile linaweza likatokea.
Dodoma. Yeah.
Je, kipa zile distance yani distance ya kutoka kwenye goal line kule kusogea mbele zaidi kupunguza goli, yani lengo lake lilikuwa ni nini?
Alifuata nini pale? Yeah.
Mimi nilikuwa napata wasiwasi kwamba kama angelikuwa hajasogea sana nyuma kwa alivyosafiri, alivyojistretch, alikuwa na uwezo wa kuugusa ule mpira.
Yeah.
Ya, unajua kwenye ile tukio kuna vitu vinne.
Ndio.
Tukianza kwa goalkeeper, cha kwanza ni positioning, msimamo wake wa mwili kwenye milingoti mitatu kwenda na tukio husika ama mazingira ya tukio husika.
Yes.
Kwenye positioning, yes, na unaungana na wewe kwamba unaposogea mbele manake uwezo wako wa wewe kufunga safari kwenda kufanya lateral movement kwenda kushoto au kulia inawezekana ikakupa ugumu.
Ndio, pembeni.
Lakini jambo la pili ni timing, mahesabu. Positioning yako ikishakuwa na changamoto ina affect pia kwenye matumizi ya muda.
Sio nzuri, ndio.
Lakini jambo la tatu kwenye ile eneo ni technique, kwamba technique tunazungumzia kwa wachezaji, of course hata golikipa unajua uwezo wa kucatch ile ni technique, ni ufundi.
Tekniki ya kipa ama ya mpigaji?
Kufunga safari kwenda kufanya fingertips save, zile ni technique. Juma anazungumzia kwamba golikipa alipoenda kustretch kwa kutumia mikono yote miwili, huwezi kushinda ule mpira hata siku moja.
Sahihi.
Hata siku moja huwezi kushinda mpira ambao umekuwa curved na mpigaji.
Sahihi.
Lakini kwa mpigaji pale kitu ambacho kwa mfano washambuliaji wakiwa wanapewa elimu wakati wa kushoot, kuna wakati unaweza ukawa kwenye 1 on 1 na golikipa, kuna wakati unaweza ukawa kwenye 1 on 1 na mlinzi alafu kuna golikipa. Sasa Helfini alichokifanya ni kwamba yupo kwenye 1 on 1 na mlinzi, kwa sababu baada ya kushinda ule mpambano dhidi ya Kagoma, mbele kulikuwa kuna mlinzi mwingine ambaye ni kama aliaffect ile line of focus ya golikipa.
Yes, sahihi.
Golikipa alikuwa new, yani golikipa positioning yake kabla hajamuona Elfin mbele kulikuwa kuna beki wake. Kwa hiyo alikuwa Tule.
Alikuwa Ture.
Kwa hiyo kwa mshambuliaji unachoshauriwa ni kumtumia mlinzi kama ngao dhidi ya golikipa. Sio kama unanielewa.
Lakini je, aliupanga vizuri? Okay, sawa, nimeshakuelewa.
Yeah, unamtumia mlinzi kama ngao. Ngao kwa maana gani? Kwa sababu anakuwa tayari ameathiri ule muonekano kwamba golikipa apati
Vision.
picha kamili ya tukio kwamba huyu mpigaji hapa anapiga ama anachukua touch zaidi ya moja tena kwenye ile tukio. Alichokifanya Elfini utampongeza pia kwa sababu hakutaka kugusa touch nyingine.
Sema Magunga, mimi nakuelewa unavyozungumza kwamba Ture itakuwa aliziba vision ya golikipa. Lakini ukitazama sehemu alipokuwa mpigaji na Ture kulikuwa kuna zaidi ya mita 4. Yani umbali uliokuwepo. Na that's why Kasali alimove mita kadhaa kwenda kuufuata mpira. Means aliuona vizuri kwa sababu zile mita 4 kutoka sehemu Fini alipopiga mpaka kwenda kwa Ture, yeye alikuwa anaweza kufocus vizuri kuona.
Yaani hapo naungana.
That's why alilala na alikwenda full stretch na mikono yote miwili.
Hapo naungana na wewe kwenye positioning yake ikuwa sawa, na ndio maana ikaathiri pia hata kwenye matumizi ya muda.
Yes. Changamoto ni aina, yani alivyokwenda na mikono yote miwili. Yani mikono miwili unaenda vipi kwenda kunani kupanchi mpira wa pembeni?
Uwezi kuwin ule mpira.
Kuna kitu alikizungumza hayo kuhusiana na goalkeeper. Kwa nini alimove kutoka kwenye line kuja huku? Kitu pekee ambacho naamini kilimfanya Kasali akamove ni through ball ambayo ilipigwa na Elfini, ambayo alikuja kuintercept Rushine De Reuck. Alikuja kufanya sliding kabla mpira haujaanza kuzagaa, kina Kagoma na wenyewe akaukosa. Ile through ball ya kati inapigwa, goalkeeper alikuwa anatoka kupunguza goli.
Kwa intercepted.
Ikitokea watu wameachwa, shughuli inabaki kwangu mimi.
Aweze kurudi.
Kwa hiyo nifanye utaratibu wa kupunguza goli. Kwenye kufanya ile movement, angalia na situation mahali mpira ulikokuwa. Ulikuwa upande unaelekea upande wa kulia. Tayari imefanywa clearance, mpira uko pale unazagaa. Elfini alikuwa na uwezo wa kuattempt kuanzia akiwa mbali, lakini amefika pale amekutana tayari kuna miguu ya watu. Amesita kupiga mpira mara ya kwanza, amekuja kupiga mpira mara ya pili. Kasali hajafanya movement ya kurudi golini.
Kurudi. That is a mistake.
Yes, ni mistake, lakini kwenye aina ya goli alilofungwa ayo, mlete goalkeeper yoyote muweke pale, haokoti.
Sisi nani, sikiliza.
Mngesema yoyote mimi nakataa.
No. Apart from
Na mimi nakataa.
Subiri.
lolote nani, Magunga, achana na yote, hata nani, hata anachosema Evans.
Subiri.
Evans, mimi ninaweza nikaa nakubaliana na wewe kwamba ule mpira unaonekana huna nguvu, lakini mpira ulisafiri nani ya umbali mrefu.
Yeah.
Lakini kama wewe unakubaliana na mimi kwamba alitoka kwenye goal line kwa kuhisi ule mpira, ile through ball iliyopigwa, lakini baadaye mpira umesita pale kwa dakika, kwa sekunde kadhaa hujapigwa, kwa nini goalkeeper asirudi?
Ayo, yani kwenye yani ndo maana nasema kwenye hiyo situation unaweza ukamlaumu goalkeeper kwa nini hakurudi, lakini tukumbuke muda huo hakuna mchezaji wa Simba amewini mpira, mpira bado unazagaa.
Kudelay kwake ndo maana tunamuona kama amefanya mistake. Ndio. Lakini mpira hujapigwa pia.
Ndio maana yeye bado aliendelea kustand pale. Ikitokea mtu ataki mpira kutokea hapo ulipo, mimi naweza kufanya nini? Kinachotokea hayo ni ule mpira umekuwa curved, yani ungekuwa umepigwa direct, naamini ingekuwa ni rahisi kwa goalkeeper kuucheza.
Tunakubaliana na wewe kwamba kulikuwepo na defender nyuma ya kulikuwepo nani, Ture alikuwepo, sio?
Ture alikuwepo.
Sasa ule mpira ungepita tena vipi ili yeye kupunguza kwake goli akaufikia wakati tayari defender amesha kinga pale?
Ayo, mimi nachokizungumza kwenye pasi ya kwanza ya Elfini ambayo ina intercepted na Rushine De Reuck. Endapo Rushine angeukosa ule mpira, yani ilikuwa ni mshambuliaji tu Kasali, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine yoyote.
Sahihi.
Kinachokuja kutokea baada ya Rushine kuucheza ule mpira,
Tayari ndani yake ya kwanza imeshavurugwa.
yes, ayo haiwezi kuwa haraka kiasi hicho, na
Rudi.
Lakini Evans,
ndio maana ukiangalia, subiri, na ndio maana ukiangalia lile tukio bado Kasali alikuwa ameinama akiangalia ni nini kitatokea kwenye mpira.
And that was a mistake. Unainama vipi goalkeeper mkubwa bado umeinama unachungulia nini na watu wanakaba?
Ayo, goalkeepers wengi wanafungwa kwenye hayo mazingira.
mimi naomba nimuulize,
Yaani magolikipa wengi wanafungwa kwenye mazingira hayo.
mimi naomba nimuulize kitu Evans. Ukiwa kama mchezaji, kitu ambacho nasisitizwa zaidi ni kuna kitu kinaitwa activation, Juma.
Pamoja na scanning, kwamba kuwa hai kwenye matukio, lakini jaribu kunusa hatari kwenye mazingira ambayo unayafanyia kazi.
Kila wakati.
Ukisema haiwezi kuwa rahisi, lazima utuambie sababu zipi zilipelekea kutokuwa na urahisi wa Kassali kufanya recovery kwenda kwenye mstari.
Kwanza mtu wa kulaumiwa kwanza ni Chama hapa.
Kwa sababu gani? Chama amekuja kukaba nyuma ya mtu, amekuja kukaba nyuma ya mtu ambacho mimi nakiona.
Hakukaba vizuri, anakibia macho.
Yaani hapa ni kumsifia mpigaji.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye hajamsifia Elfini.
Yaani kwa sababu gani?
No.
Mimi nimeona magoli mengi sana ya Kevin. Watu wanafungwa kwenye mazingira hayo hayo. Eneo lile lile ambalo amepiga Elfini, watu wanafungwa.
Unajua Evans?
Amezungumza kitu Hansi kwamba goalkeeper the way ambavyo ameruka kwenda kucheza ule mpira.
Ningekuwa mimi Chama huyu ningemkata huyu Elfini.
Sasa mpira
Hapo
Pata hata faulu.
uchezwi hivyo.
Mkai.
Unasikia Evans?
Yeah.
Unakumbuka save alifanya DR AFCON?
Ndio.
Sikumbuki ilikuwa ni mechi dhidi ya taifa gani, mtanikumbusha vizuri. Au kumbuka save ya Gigi Donnarumma ya msimu uliopita, kati ilikuwa ni msimu huu, mechi ya Arsenal na PSG.
Msimu uliopita na PSG, msimu uliopita.
Unaikumbuka ile save?
Naikumbuka.
Copy and paste kwenye goli la jana.
Save ya Lamine na Nsoma msimu uliopita.
Lakini mtazame Gigi Donnarumma alikuwa mbali kidogo, na nadhani alikuwa Lewis Kelly ndo alikevu. Tazama positioning yake na jinsi alivyo dive na mkono mmoja.
Afu tuangalie na hicho kimo cha Donnarumma na Kassali.
Fingertip. Yani the issue sio kimo.
Wanalingana tu.
Yani the issue sio kimo.
Hapana bana, Donnarumma na Kassali?
Yani unasikia Evans
Kaka Sali ni mfupi.
Hapana.
inawezekana mpira ulikuwa mbali.
Vicario ni mrefu.
Lakini goalkeeper tuoneshe, unasikia?
Hapana. Vicario bado hamna, sio kimo cha Kassali.
Unasikia Evans?
Hapana.
Inawezekana mpira ulikuwa mbali sana.
Unakadiriaje vimo
Twende mmoja mmoja ndugu zangu.
Lakini goalkeeper tuoneshe misingi yako. Tuoneshe misingi yako. So mipira ya pembeni ya aina ile unashauriwa kabisa kutumia mkono mmoja unavo dive. So mkono mmoja utakusupport wewe uweze kupunch au unatumia fingertip kuupeleka mpira mbali zaidi.
ili kupata flair?
Sasa mtu karuka na mikono miwili, tunapima vipi mpira ulikuwa mbali au sio mbali?
Ashirafu, kabla ya goli kufungwa kwanza hapa nani wa kulaumiwa kabla ya goli kuingia ndani?
Kwangu mimi hapo watuhumiwa wa hilo goli wako kama watatu sio wanne.
Naam. Ndio. Naam.
Kwanza sijui mtakubaliana na mimi kwamba Fini wakati anafunga hilo goli alikuwa comfortable. Hakukuwepo na pressure.
Yeah.
Na ukiangalia Kagoma alikuwa kaanguka chini, sawa eh?
Naam. Ndio.
Alipoteza mpambano, si alianguka chini.
Yes, alipoteza mpambano. Si ndo alienda chini kwani alibaki kusimama?
Anaweza kusema alikuwa chini labda tu
Ano, alianguka nimesema. Alianguka chini. Ukiangalia kulikuwa na Neo Maema nilikuwa namuona kwa mbali, nilikuwa namuona pia na Chama ambaye alikuwepo karibu.
Naam.
Ila kwa mbele karibu kidogo hivi ukiachana na Tule kulikuwepo na Rushine Deruki hivi kwa pembeni hivi, si ndio?
Ndio.
Mpaka mchezaji Fini anapiga ule mpira, anaamua kukevu. Huyo mtu hakuwa na pressure. Mimi nataka kuamini kwamba kulikuwa na uzembe pia ulifanyika kumwacha huyo mtu kuwa comfortable bila badala yake kumshinikiza huyu mtu asipige ule mpira akiwa comfortable.
Kwenye hilo nakubaliana na wewe.
Case namba 2 kwangu mimi ni kwa huyo golikipa.
Yep.
Kutoka watu wanatoka, wala sio shida kutoka. Si unataka kupunguza lango, si ndio?
Unatokaje?
Nilikuwa naangalia Juma na nilikuwa naangalia na mpira jana Juma, nikawa namwambia kwamba kwenye basics za golikipa kama una uhakika wa kufanya movement wa kutoka kwamba mpira utakuwa upande wangu, unashauriwa usitoke. Kwa sababu ni riski pia.
Sahihi.
Unanielewa? Ukitoka au umepunguza goli alafu kile ambacho ulikuwa unakiamini kwamba kitatokea hakijatokea, kosa ni la kwako wewe.
Yeah.
Sawa? Kwa goalkeeper alikuwa kalishapunguza goli tayari, si ndio? Kasogea mbele. Tunaulizana moja kwa moja. Kulikuwa na ulazima we kwa haraka kwa sababu nilikuwa kunaona kuna madefender pale mbele kwamba ule mpira ulikuwa unamfikia moja kwa moja, kulikuwa na hiyo hatari moja kwa moja kwamba ilikuwa inamfanya atoke kwa haraka kusogea mbele.
Question mark.
Yani kwenye ile tukio.
Maana yake ni kwamba hakukuwepo na huo, yani hakukuwepo na hiyo chance ya moja kwa moja kwamba jamaa anafungwa au kuna mshambuliaji anaangaliana na Kassali moja kwa moja kwamba anatakiwa nitoke golini nipunguze. Kulikuwa na madefender walikuwepo pale.
Ndio.
Lakini alitoka na hakuwa na uhakika na anachoenda kukifanya. Lakini pia unajua tunazungumzia issue ya kuruka. Mpira si amekevu Fini, tunampa credit kwa alichokifanya, ile vision yake pale kuamua kupiga ule mpira.
Yeah.
Kabla hujafika golini ulikuwa unaangalia, ulikuwa unawaza kwamba jamaa mbona kapiga mpira wa kawaida. Yes, nilikuwa nazungumza kwamba wakati mwingine huwa tunawapa credit sana wachezaji wa kigeni wanaokuja kwenye ligi yetu, lakini wachezaji wengine ni wachezaji ambao wa daraja la kawaida tu ambao hata hapa kwetu wapo.
Naam.
Shida tu ni ile kuwapa trust. Kwa mfano kama Tanji, mimi nilizungumza for the first time kwamba anachangamoto
Hivi ni Tanji Tanja.
Tanja.
Tanja huyo, unaelewa?
Naam, Tanja.
Tanja Kassali, unaelewa?
Ndio.
Ni golikipa ambaye kama Yakubu yuko sawa, katimia, anamweka benchi. Sijui unanielewa?
Kuna makosa, unajua kuna makosa ukifanya watu tumekuwa tukisema kwamba da ili hapa hamna namna, lakini yule kuna vitu anafanya, unaona huyu mbona kama zile basics za goalkeeper hana.
Lakini mwanzoni mbona tulikuwa tunamsifia huyu?
Sijui unanielewa? Kwa sababu gani?
Yani
Goalkeeper wa kawaida tu unacheza Simba, wewe haujui kwamba huu mpira natakiwa kudaka, natakiwa kupaka mafuta. Leo hii naweza nisieleweke vizuri kwa sababu gani? Hakujatokea scenario ya moja kwa moja ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba alitakiwa kudaka, yeye akaweka pembeni na then goli likafungwa. Lakini kila ukiangalia mechi hivyo vitu unaviona, unaelewa. Kwa hiyo siku ikitokea mechi kubwa hapa inacheza, ndio ile mnakuja kuitana kama Camara, mnaitana mara tatu kwa sababu ndio kitu kimetokea. Huyu golikipa huyu Tanja huyu Kassali ni golikipa wa kawaida tu jamani.
Ndio.
Ashrafu, unajua iko hivi. Wanakuambia defense bora inakufanya ushinde vikombe. Safu bora ya ushambuliaji inakufanya ushinde mechi ya mpira wa miguu. Simba wasimesa na defense yao. Unajua mimi mara ya mwisho kuwaona Simba wako na golikipa serious baada ya Manula alikuwa ni Ayubu Lakred. Tumia Ayubu Lakred alikuwa ni golikipa kweli kweli ambaye amekamilika. Kwa bahati mbaya issue za injuries zilimuondoa. So to me ukinilazimisha nipande gari ya Camara, miaka buku siwezi kupanda. Kwa sababu Camara msimu uliopita inawezekana ndo mchezaji ambaye nilikuwa na muanalyze na makosa ya back to back. Kuna wengine wanamuamini lakini to me siwezi kupanda gari yake. So Simba kama wanaona Tanja anaendelea kufanya makosa ya namna hii, I think dirisha kubwa anatakiwa kuwa serious.
Walete kipa mwingine.
Yule atoboi.
Wanatakiwa kuwa serious kuingia sokoni kutafuta kipa wa maana.
Mnamharibia ugali kidogo.
Mimi
No.
acha
nilizungumza na kipa wa Nigeria yule nani, Nwabali.
Nwabali.
Ni kweli Simba walimfuata Nwabali.
Wana hela.
Walimfuata Nwabali. Akawapa dimandi zake alizokuwa anahitaji, Simba hawakurudi tena. Means aliwatajia pesa ambayo hawawezi kuafford kwa wakati huo. Na mkataba wa Nwabali nadhani unamalizika. Ilikuwa imebakiza miezi 6.
Hana timu. Hana timu.
Tayari mkataba wake umemalizika Januari nadhani. So ni free agent. Simba Mo Dewji kama amewahi
Ila Simba kama amemleta Benchikha atashindwaje Nwabali? Anaweza akamsajili.
kutoa dola 200,000 akamleta Ayubu Lakred. So Mo ndo alimleta na ndo alikuwa anamlipa Ayubu Lakred. Sidhani kama Mo Dewji anashindwa leo kwenda kumchukua na Nwabali akamleta pale. Experience, footwork amekamilika. Ni aina ya golikipa ambaye anaweza kuja kutransform defense yote. Unajua leo tunaiona Yanga ina enjoy, inacheza kutokea nyuma na nini. Ni kwa sababu wakiwa na mpira Diarra anageuka kuwa spare man. Anaisupport team kuanzisha mashambulizi. Kuna muda golikipa anashinda mechi. Yaani mmezidiwa, mnafanya vibaya, kipa anafanya saves tatu za maana, mnachukua points ambazo hamdeserve. Kwa hiyo Simba wasimesa
Bwana, muda wetu umeisha kabisa. Hii ni nini? Soma hapa Hans Rafael kwa sauti kabisa msikilizaji asikie.
na soma hapa ni Selcom Pesa.
Selcom Pesa.
Selcom Pesa.
Niambie.
Pesa.
Twende 1 2 3. Selcom Pesa.
Selcom Pesa.
Selcom Pesa.
Yes.
Selcom Pesa.
Selcom Pesa.
Hawa ni wageni wetu wapya hapa kwenye Bonge la Radio.
Karibu sana bwana.
Kwa mpigo zaidi. Sasa Selcom Pesa kama unavyoona, kwanza rangi yao inaburudisha, inapendeza zaidi. Msikilizaji, kama unatusikiliza hivi sasa, chukua simu yako, simu janja kabisa, ingia App Store yako pale ama Play Store yako, andika Selcom Pesa, utaiona pale rangi yake nyeusi kabisa yenye alama ya S.
No.
Ipakue sasa hivi kama ambavyo nimekwisha kuipakua. Ukishapakua pale, utaenda kwenye procedure za haraka haraka, utaingiza namba yako ya simu, utaingiza NIDA.
Ndio.
Ukiingiza namba yako ya NIDA tu, taarifa zako zote za NIDA zinakuja. Kama mimi hapo zimekuja, nilijiandikisha Meko Mwanza na maeneo mengine. Baada ya hapo unaingiza namba ya siri, unatumiwa kwenye OTP pale, message yako unaingiza, inathibitishwa, kisha thibitishwa, mkali wa dimba ndani ya Selcom Pesa iko namna hii.
No.
Yes, na uzuri wa Selcom Pesa hapa kuna kulipa, kuna kutuma, kuna kutoa pesa na kulipa bills ambazo watu nataka niwaambie.
Ndio.
Sasa hizi bills nyingi ni pamoja pia na kulipa, unaweza ukaenda kwenye mechi, si unajua wale mambo ya kuangalia mechi, kulipa vingamuzi, lakini pia bills kwa ujumla wake, luku na mambo mengine, masuala ya serikali, GEPG pamoja na Zan malipo na mengine.
Kabisa. Yaani kulipa bili kwa ujumla wake. No, no. No.
Lakini kusafiri, unataka kusafiri na ndege, Magunga anapenda sana kusafiri na mashua. Unaweza ukalipa pale Coastal Aviation pale unasafiri. Lakini kuna insurance, Kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hizi insurance, bima nini ziko mle ndani.
Na issue za bima hizo na kadha wa kadha. No.
Betting wametuwekea mpaka kampuni. Zote zile kampuni, piga beti yako iko humo.
Ipo humo.
Ela bet ipo. Leon Premier Bet, zote hizo unalipa kupitia Selcom.
Oh.
Zimo humo. Kuna za mwisho sasa, ukitaka kuwekeza na UTT, unataka kuwekeza na Mo Insurance na vitu vingine.
Ndio. UTT hiyo.
Na mwisho kabisa lottery, masuala yale ya kucheza mambo yetu ya lottery zile unazipenda wewe. Unatafuta utajiri kule lottery, unazicheza kupitia Selcom Pesa.
Pesa.
Mzee kubwa na la mwisho tutawaambia wiki kwa sababu ni wageni wapya, lakini kwa kuambia tu, ukiwa unatuma pesa ama unapokea pesa, unafanya miamala yoyote, kama utakuwa umenunua bando, mzee, umenunua bando, unafanya malipo bure.
Ndio. Ndio. Oh.
Kuna kiasi tu utaambiwa utafanya bure. Kama unataka kuanzia milioni 2, ukitoa ukifanya malipo ya milioni 2 ni bure. Ukiweka bando la wiki la 1000 utafanya malipo ya milioni 2.
Oh.
Ukiweka ya mwezi utafanya malipo mpaka milioni 50. Si mchezo
Kwa hiyo kuna unafuu kweli kweli.
kaka, si mchezo. Selcom Pesa ndio habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini. Sasa Tanje inatosha.
Ndiyo. Tutakwenda kwa mwalimu.
Twende kwa mwalimu.
Sawa.
Mwalimu amewanyamazisha wachambuzi wa Tanzania.
Kwa nini sasa?
Mnyamazisha nani? Na amemnyamazisha kwenye nini?
Umeona goals za jana alizofunga za kistriker zile.
Majukumu yake kama mshambuliaji. Kwani anafanya kwa sababu ya kuwanyamazisha wachambuzi?
Juzi kati hapa mlimsema sana.
Asio tulimsema, tumeongea uhalisia.
Hawataji yeye.
Yaani unaona jana tunazungumza amewanyamazisha wachambuzi.
Ndio.
Unajua uzuri mimi nimemuona Sele muda mrefu. Namjua. Kwa hiyo hichi ambacho kimekuwa kinamtokea ni sehemu ya yeye kuboresha, kwa sababu huenda alikokuwa anacheza alikuwa hapati pressure anayoipata sasa hivi. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea sasa hivi naamini anatakiwa kuboresha, na tuchukua tunakizungumza sisi hapa ni kuboresha kwenye aina yake ya umaliziaji.
Ndio. Ni kweli.
Amekuwa anapata nafasi kila mchezo, ana uhakika wa kupata one on one zaidi ya mara moja. Yaani leo unapata nafasi umebaki na goalkeeper unakosa, kesho nafasi na goalkeeper unakosa. Kitu kikubwa ambacho mimi naamini anatakiwa kukifanya, pia positioning awareness yake inatakiwa kuongezeka.
Okay.
Unajua amefunga goals, kuna baadhi ya mechi anafunga magoli anakataliwa kwa sababu ni offside. Ni kwa sababu awareness yake uwanjani kuna muda inapotea. Kwa sababu anajua mimi ni mshambuliaji wa mwisho natakiwa kuwa huku, lakini imekuwa inatokea mara kadhaa na anakutwa kwenye offside, na mara nyingi amekuwa anafunga, na kuna nyakati inatokea ni one on one yeye na goalkeeper anakosa. Kwa hiyo ni issue ya kuboresha.
Kwa kile alichokifanya jana, kwa mara ya kwanza unamuona kwenye game ile pale, unaweza kumzungumzia kwa namna gani Sele mwalimu?
Kwa mechi ya jana kwangu mimi naamini ni amefanya kile ambacho mshambuliaji anatakiwa kukifanya. Yaani top striker unatakiwa kuwa vile, matumizi ya nafasi, haijalishi ni nafasi ya aina gani. Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao kuna aina ya goals mimi zikifungwa, yani sishtuki. Yaani mpira umepigwa umemgonga mtu kwenye mabega umeingia kwenye kamba.
Yeah.
Hapana. Yaani kuna goals ukifunga, angalia goli la kichwa alolifunga.
Ile header ile.
Ametumia udhaifu wa walinzi plus goalkeeper wao. Ameenda amestrike mpira umeenda kwenye kamba. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa unafanya kama mshambuliaji, angalia goli ambalo alikuwa na uwezo wa kuweka pasi upande wa kushoto, kafinya karudi nao ndani, kaweka. Yaani kuna aina magoli ukifunga tunasema yes, haya ndio unatakiwa kufanya. Yaani kwa nini unakosa magoli rahisi unakuja kufunga magoli magumu? Kwa hiyo anatakiwa yeye binafsi kuboresha kwenye eneo lake la mwisho. Hapa ndo mahali ambako tutazungumza vitu vyote mchezaji unatakiwa kuvifanya ukiwa mshambuliaji. Fanya link up unavyoweza, huweki mpira kambani watu wanakuacha.
Tunaweza kukubaliana kwamba yale maneno ambayo mlikuwa mnamshauri katika namna moja ama nyingine, jana ameanza kuboresha sasa eneo lake la mwisho.
Yeah, Sele ni msikivu. Yaani moja kati ya kitu ambacho nitamsifia Sele ni msikivu.
Ndio.
Na unapokuwa na umri mdogo, so tunazungumza Sele sasa hivi ana miaka 19 20, si ndio? Bado ni mdogo kiumri. Means ni muda ambao anatakiwa kujifunza zaidi kwa sababu bado anakuwa.
Okay.
So ukishakuwa mtu maarufu, criticism zitakuwepo. Yaani lazima utakosolewa kwenye media, mashabiki na nini, kwa sababu wale watu hawakuchukii.
Na nimeona hajajibu wala hajaandika chochote kile.
Yes.
Anawajibu uwanjani yeye.
Badala yake unatakiwa kutuliza kichwa, kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia marekebisho.
Safi. Yeah.
Well done bwana mdogo kwa kile alichokifanya jana, kwa sababu ukitazama goli la kwanza utalaumu defense ya Dodoma ya poor marking, lakini of course tazama jinsi alivyo move as a number 9,
Kabisa. Amekaba kitoto kabisa.
Yeah.
alikaa blind side.
Wale masenta baki wawili wa Dodoma hawako aware na Sele yuko wapi. Badala yake walikuwa wanamuona Neo Maema ambaye alikuwa ana move anakuja upande wa Sele kwenda kuiattack ile 6 yard box. So cross wakati inapigwa ilikuwa ni tailing cross ambayo moja kwa moja inakwenda kudondoka kwa Sele ambaye hakumove, alibaki onside lakini wakiwa blind side.
Yeah.
Ametulia, kichwa kaweka. Mtu mwingine pale anaweza akapaisha kichwa au kikatoka nje, lakini ametulia, mpira umeingia kambani. Goli la pili ni goli pia la kinamba 9, utulivu. As a number 9 unatakiwa kuamini kwamba unachoenda kukifanya kinakwenda kutokea.
Yeah.
Na wakati una drive unafanya instep, unatakiwa kudribble mpira kwa degree kadhaa zisizozidi degree 90 kwa sababu zinakusupport wewe kuwa na umiliki wa mpira sahihi. And then itazama first touch, second touch, akachagua engo. As a number 9 wanakuambia ukimanage kumpeleka golikipa yoyote chini na pembeni ni ngumu sana kuweza kusave kwa sababu anaweza kuruka full stretch lakini chini panakuwa ni pagumu zaidi. Kwa nini tunamcriticize Kassali kwenye lile goli? Kwa sababu mpira ulikuwa juu. So hata akiruka full stretch anaweza kusave, lakini chini inakuwa ni ngumu.
Yeah.
So amechagua engo, mpira ameweka chini, goli limeingia. So ni performance nzuri sana ambayo kwa Simba ilikuwa ni reaction baada ya kupoteza goli 1-0 kipindi cha kwanza. Second half Sele ameonyesha ni kwa nini anaweza kutunyamazisha sisi ambao tulimkosoa wiki iliyopita. Kinachohitajika ni nini? Consistency, mwendelezo.
Kabisa.
Mchezaji mkubwa ni yule ambaye anafanya mfululizo. He is a number 9 ambaye anategemewa na Simba kwa sababu Soa hayupo, Mukwala ameuzwa, sijui nani, wote wameondoka. So anatakiwa ku step up kila wiki kuhakikisha kwamba ana score, ana score, ana score.
Na ni wakati wake wa kujipambanua zaidi.
Yes, ndo thamani yake itaendelea kupanda.
Yeah.
Yani ataendelea kupata pesa nyingi, ataendelea kuimba kwa sababu sisi Bongo tulivyo, mtu akifanya vizuri tutamsupport, mtu akizingua wote tunakaa pembeni. Kwa hiyo anatakiwa kulijua hili kwamba anatakiwa kuwa na mwendelezo.
Bwana sawa. Kwa Sele tuondoke hapo. Hebu tuelekee kwa Kibabage Ashraf Jeyara. Mwendelezo wake wa performance yake Kibabage, ukiweka katika tathmini zako, unaweza kutuambia nini juu ya Kibabage?
Anafanya majukumu yake vizuri, anafanya majukumu ya the fullback vile anavyotakiwa kufanya, lakini bado mimi ni miongoni mwa watu ambao tunaamini kwamba anahitaji kuongeza baadhi ya vitu ili kumfanya awe bora zaidi.
Vitu gani hivyo?
End product yake mimi bado, unajua tunazungumzia kuhusiana na moment chache ambazo amekuwa akizionyesha, unanielewa?
Yeah.
Lakini kwenye football, huu mpira wa kisasa sasa hivi kuna wakati pia tunahitaji fullback awe anatengeneza nafasi. Tunaimba akina Nuno Mendes, sijui akina Ashraf Hakimi, akina Trent, si ndio? Kwa sababu end product yao inakuwa ni fantastic.
Lakini kwenye magoli ya jana amehusika.
Sawa.
Naam.
Sasa umeona hicho unachokizungumza hiko? Yaani hiyo inatakiwa kuwa maisha yake ya kila siku. Unanielewa? Kwamba hakuna fullback ambaye anatengeneza hizo nafasi kila kukisha. Tunajua, sawa? Lakini end product yako kujua kwamba hapa sasa hivi natakiwa kwenda kumwaga maji, hapa sasa hivi natakiwa kupiga cutback ndani, ni kitu ambacho yeye bado ni weakness yake. Anafanya hivyo vitu lakini kwa kumchagulia siku.
Yeah.
Unanielewa? Yaani unajua Tanzania bwana tu, mimi hii kitu imekuwa ikinishangazaga sana kwamba mchezaji anaweza akawa amekiwasha kwenye mechi mbili au mechi tatu. Akienda mechi nne bila kuwa na performance ile ambayo watu wameizoea, watu wakianza kuhoji wanaanza kukukumbusha kwamba mbona kuna mechi alicheza vizuri. No, huyu mtu ni wajibu wake.
Lakini Kibabage vipi kwenye game zake toka alivyojiunga na Simba?
Ndio nasema kwamba anacheza vizuri mpaka sasa hivi. Ukimcriticize kwamba performance yake ni ya kawaida, maybe uwe una personal issues wewe na yeye, unanielewa?
Interest.
Lakini tunaona kwamba anamwaga jasho uwanjani, amekuwa akisaidia timu yake, lakini hajafika mwisho pale, kwamba alipofika pale ndo climax, unanielewa?
Yeah.
Yaani alipofika pale sio kwamba okay sasa hivi Kibabage ndo kamaliza kwenye game.
No.
Anamwaga maji, anapiga cutback, anahusika kwenye vitu vingi, ana drop team ikiwa haina mpira kuja kusaidia. Kwa hiyo bado ana hiyo room pia kuendelea yeye kujiboresha, na ndio unaona kila siku anaji-upgrade kujitafuta kuwa bora. Lakini so far so good, mpaka sasa hivi anafanya kazi nzuri.
Kauli ya Kamwe ya kubainisha kwamba Kibabage anajitutumua, pengine katika hali ya kawaida tu Kibabage ameichukua kama sehemu ya kudhihirisha ile kauli.
Inawezekana, lakini kwa mchezaji alipaswa kufanya kwa maslahi yake binafsi na si kumuonyesha mtu ama kumjaribu kudhihirisha kwamba ulichokisema sio sahihi.
Kwa nini sasa anadhihirisha?
No, Kibabage anatakiwa kutekeleza majukumu yake kama mchezaji.
Wewe unasemaje? Hatekelezi?
Anatekeleza kwa sababu Alikamwe yale kwake ni maoni kama watu wengine tu ambao wanaweza wakakaa wakasema Kibabage sio mchezaji mzuri.
Naam. Bila shaka amemfunga mdomo Alikamwe.
Sasa kama atakuwa anafanya kwa sababu ya kumfunga mdomo Alikamwe, pia nitamshangaa. Anatakiwa kufanya kwa sababu anatakiwa kufanya.
Ndio.
Yeye anatakiwa kufanya kwa sababu ni majukumu yake ya kila siku, na ni mchezaji ambaye anatakiwa kufanya ili aendelee kuwa bora zaidi siku baada ya siku. Anatakiwa kufanya.
Anakuvutia uchezaji wake.
Of course ananivutia, lakini bado naendelea kusisitiza kwamba kama ambavyo amezungumza Ashraf, kwenye game ya Kibabage anahitaji maboresho na sio peke yake, na ndio maana kuna sehemu ya kufanya hayo maandalizi, kuna sehemu ya kwenda kuboresha zaidi.
Naam.
Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimekigundua kwenye program za timu nyingi sana, wachezaji wanapata muda mchache sana wa kufanya individual exercise ama individual training.
Hiyo nakubaliana na wewe. Yaani hilo sina shaka na wewe kabisa.
Yani, yeah, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mabenchi ya ufundi unaweza kukuta timu ina walimu watatu, kwa maana ya walimu, achana na wale watu sijui wa madaktari, sijui watu wabeba vifaa, sijui wasimamizi wa nini na nini.
Naelewa nini ambacho unamaanisha. Naam.
Nazungumzia walimu kama walimu. Unajua sasa hivi
Kujifanyia tathmini mchezaji wewe binafsi ni kitu cha msingi sana.
kabisa, kwa sababu ukijaribu kuangalia changamoto kwa wachezaji wengi ni zile changamoto binafsi, yani inayokusumbua wewe, unanielewa?
Yeah.
Mfano unaweza ukajikuta labda una ugumu wa kupiga cross, ama unapiga cross nyingi lakini zinakuwa blocked na wapinzani ama hazifiki kwa walengwa. Lazima ujiulize kinachopelekea wewe kushindwa kupiga crosses ambazo zitakuwa na usahihi ni nini? Je, ni kwamba kila aina cross unaopiga unaozuia unakuwa katika nafasi sahihi zaidi, ama positioning ya watu ambao unawapa huduma inakuwa sio sawa sawa, ama wewe una changamoto ya ufundi katika kuuelekeza ule mpira uende mahali fulani. Kwa mchezaji ni lazima ujue wapi unapiga cross, ni eneo gani unaamua kupiga cross.
Yeah.
Lakini je, kwa sababu
Na kujifunza pia kwa wengine ambao wanacheza hiyo position ambayo unacheza.
exactly, yani ni kitu cha msingi.
Naam.
Yanga alicheza lini? Jumamosi.
Yeah.
Ukiangalia goli ambalo alikosa Shian, kuna goli ambalo alikosa Lasini Kouma.
Tunakuja kwa Shehani, wala usizungumze sana huko.
Umenielewa? Max. Kwa unakuta kuna vitu unaweza kuanza kutafuta nani mchawi.
Naam. Naam.
Ndio hapo ukikaa mtaani na mashabiki wanasikia pale kuna watu wamefanya masuala ya kishirikina. Unanielewa? Hapana, mshirikina wakati mwingine unaweza kuwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu kuna vitu unajua huwezi kufanya kitu ambacho kifanyia mazoezi kila siku afu kakipatia. Yaani haiwezi kuwa miujiza. Yule Harry Kane tunayemsifia leo, mimi nafuatilia sana mahojiano yake, alikuwa anatoa tips za mshambuliaji unapaswa kuwa vipi. Ukienda kuangalia hao mabeki hao wengi, huyu anamtaja Nuno, sijui kuna Ashraf Hakimi, sijui kuna kina mafubaki wengi wakina Cancelo.
Na Magunga kidogo. Wakati tunaangalia game ya Yanga, mlikuwa mnaona cross alikuwa anazipiga yao kwenda kwenye box.
Super close.
Mlikuwa mnaziona zile cross?
Unanielewa?
Ni fantastic.
Sasa hivi ukifuatilia, mimi kwa bahati nzuri pia huwa ni mbea kufuatilia hata peji za wachezaji.
Yeah. Yeah.
Yaani huwa najaribu kuangalia kwa sababu huwezi kupata uhalisia wa kila kitu, lakini angalau unaweza kujua kitu kuhusu wao. Ukiangalia hata training ambazo wanazifanya, unaweza kukuta wako na makocha wa mazoezi ya viungo. Wanaboresha zaidi fitness kuliko technicality pamoja na mentality.
Yeah.
Unahitaji kuwa nao watu wote. Yaani kwenda gym session peke yake, yes ni jambo jema, lakini kuna wakati lazima uwe uwanjani, uwe na watu ambao watakufundisha vitu kwamba bwana, hii cross unapiga mara nyingi hivi unaikosea, au hii pasi unapopiga hivi unakosea. Unajua ukiwa uwanjani unaweza ukapiga pasi ikafika kabisa kwa mkai, lakini kwa mtu ambaye anajua vitu akiangalia hivi, no, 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 upigaji wa ile pasi haukuwa sawa sawa, imefika, huenda kuna mazingira yamechangia ule mpira kufika kwa mtu husika.
Yeah.
Na ndio maana wakati mwingine huyu Pochettino alikuwa anasema anasema yeye praise aabudu kwamba hii pasi nzuri, hii pasi imefanyaje?
I say.
Anachoangalia yeye ni usahihi wa ile pasi, uli target mpira uli
Unajua kwa nini nimesema da I say. Nabi Kamara.
Kafanyaje?
Hivi yupo?
Yupo.
Yuko pale.
Nabi yupo na
Muona muda
Hata dakika 5 hapati.
au ana injury?
Hana injury.
Nabi yupo Hansi.
No, soke kwenye kiti bwana mkae.
Unajua kinachotokea maisha ya mpira yana mambo mengi sana, na mabadiliko ya walimu pia yanaathiri wachezaji.
Ni mchezaji ambaye ulikuwa unamsifia sana Magunga huyu.
Yeah, na sio mchezaji mbaya kwangu mimi hata kidogo, sio mchezaji mbaya, lakini profile za wachezaji zimetofautiana.
Steve Barker anawakosea wana Simba.
Kivipi?
Hawakosei kwa sababu Steve Barker anafanya kazi.
Kuto kumchezesha mchezaji bora.
Hivi unajua Mkai, pia makocha nao wana wachezaji wao ambao wao
No, unajua
Ya, hilo nalifahamu.
wanawaamini.
Mimi na challenge tu.
Sijui unanielewa?
Naam, naam.
Mimi kuna mchezaji mmoja Magunga na nimalizie. Kuna mchezaji mmoja wa ligi kuu alikuwa ananiambia kwamba anacheza timu kubwa. Ananiambia kwamba mimi sio kwamba siwezi kucheza, lakini kwenye opposition kocha ana mchezaji wake, yani tu, wako watatu kwenye opposition, lakini kocha yeye ana mchezaji wake ambaye yeye anampenda. Kwa hata kama akipata injury anavyorudi anaanza kumpa dakika namba awe fit aendelee kucheza kwenye lile eneo. Na sio kwamba hao wanaocheza let's say wanafanya vibaya yule mtu akiwa injured. No, lakini kocha tayari kashatengeneza trust kwa huyo mtu kwamba mimi nampenda huyu mtu. Kwa leo tunaweza tukaona kwamba Nabi Kamara akipata nafasi anatuonyesha kitu. Sawa. Lakini ukimwangalia mwalimu anasema hapana, mimi nahitaji kwenye midfield awepo Kante, awepo pamoja na Kagoma. Mimi ndo na enjoy kuona hawa watu. Kwa hiyo labda itokee dharura nyingine, kwa sababu hata akifanya sabu unaona Neo Maema anaingia.
Unajua Ashraf, iko hivi.
Ndio. Ndio.
Wakati ni Kamara Nabi anasajiliwa, wakati na analyze sifa zake na nchi anayotoka wanamuita Messi. Yani walikuwa wamempa nickname ya Messi, jina la utani.
Ndio.
Ni kwa sababu technically Nabi Kamara ni mzuri. Lakini ukitazama ile timu ya Simba baada ya Erasto Nyoni, Erasto Nyoni alifata Nasoro Kapama. Hawakuwahi kupata mchezaji kiraka kama Nabi Kamara.
Yeah.
Ashraf anazungumza kwamba inawezekana achezi kwa sababu mwalimu ana mchezaji wake kwenye position husika. Inawezekana kwenye position husika ni fullback wa kushoto ambaye ni Kibabage, mwalimu anampenda. Lakini Nabi Kamara anaweza kucheza position zaidi ya 6 kiwanjani vizuri kabisa.
Ambazo ni zipi na zipi?
Anaweza kucheza kama sitting midfielder, anaweza kucheza kama central attacking midfielder, anaweza kucheza kama advanced playmaker, anaweza kucheza kwenye flanks zote mbili as a wing, na anaweza kucheza kama left back.
Ambapo kuna Kagoma.
Mchezaji wa namna hiyo huwezi kuniambia kwamba mwalimu ni mlokole wa mchezaji mwingine ambaye anamfanya Nabi Kamara asicheze, unless kuwe kuna shida ilitokea behind the scene. Yani Nabi Kamara labda na mwalimu kuna changamoto ilitokea, au Nabi Kamara na viongozi kuna changamoto.
kuna sababu ya
So tukiwa tuna analyze timu ya Simba, kuna maeneo mengi sana tunakosoa kwamba kuna changamoto. Kila siku tunakosoa Kagoma, kwenye namba 10 tunakosoa, lakini Nabi Kamara anaweza kucheza position zote hizo. Kwa nini apate nafasi?
Na kitu ambacho mimi nakiona pia na niliwahi kuzungumza hapa, hakuna kitu kibaya kama ukiwa ni mchezaji ni kiraka.
Ndio, ndio. Yeah.
Ni kitu kibaya kwenye maisha yako ya mpira. Kwa sababu moja, mwalimu anashindwa aelewe akutumie wapi ambako unaweza kumpa faida 100%. Tunazungumza leo, ukitaka yeye na Kagoma nani atacheza namba 6, kuna mtu ni best kwenye hilo eneo, atacheza Kagoma. Ukihitaji namba 8, kuna mtu ni best kwenye hilo eneo, atacheza hilo eneo. Ukihitaji namba 3, kuna mtu ni best namba 3, atacheza kwenye hilo eneo.
Lakini huo best wao wanauonesha kwenye hizo games.
Yaani wewe utaanza kutumika kwenye mazingira ambayo kuna changamoto. Aliwahi kuzungumza Luis Nani, anasema unajua kwa nini mpaka leo dunia inashindwa kumheshimu Wayne Rooney? Ni kwa sababu kila eneo alikuwa anacheza.
Lakini dunia inamheshimu.
Yaani namba 9 yani inamheshimu Wayne Rooney kwa sababu ya alichokifanya.
Unasikia?
Lakini subiri,
mimi
No.
tukitaja namba 9 bora duniani, Wayne Rooney huwezi kumweka, amewahi kucheza hiyo position. Ukitaja namba 10 bora duniani, huwezi kumtaja Wayne Rooney, kacheza hiyo position. Ukitaja namba 8 bora duniani, huwezi kumtaja Wayne Rooney, kacheza hiyo position.
sema waza kuwa mtu mzuri.
Ndo nasema, yani kwa sababu hakuna mahali ambako ulijijengea.
Lakini hall inaitwaje? Hall of Fame yupo, huwezi kuingia huko kama wewe mchezaji wa kawaida.
Mimi sijakataa, mimi sijakataa, mimi nazungumza tunaupata wewe ubora wako kwenye eneo lipi?
Okay, basi
Mimi naweza nikatoa sababu labda ya kiufundi kabisa kwa nini labda Nabi hatumiki kwenye ile timu.
Yani leo
Unajua kwenye balance kwenye timu walimu wanaangalia vitu vitatu. Balance ya umri kwa wachezaji. Hicho ni kitu cha msingi ambacho waga tukizungumzi kabisa. Lakini balance ya pili ni balance katika kila idara.
Kwenye umri kwanza hapo. Kwenye umri balance inakuwaje? Kwamba wachezaji wenye umri mkubwa wacheze ama vipi?
Balance kwenye umri unapokusanya wachezaji, kundi la wachezaji fulani kuelekea msimu husika, umri lazima uzingatie.
Ndio. Chukua young players.
Huwezi kwenda kuchukua wachezaji ambao wote ni over 30. Yaani kwenye timu una wachezaji 18 ama 20, karibia wote umri wao ni kuanzia miaka 30 na kuendelea. Au kwenye kikosi cha kwanza katika wachezaji 11, Una wachezaji 9 ambao umri wao ni miaka 30 na kitu na kuendelea. Kuna eneo tu utakwama kwenye physicality, kwa maana ya utimamu wa kimwili na kwenye yes, kwa hiyo lazima ubalance kidogo.
Yeah. Lazima mix kidogo hapo.
Lakini eneo lingine ni usawa katika kila idara. Usawa katika kila idara, kuna idara ya ulinzi, kuna idara ya viungo, kuna idara ya ushambuliaji. Sasa kwenye eneo la ushambuliaji lazima uwe na balance, kwamba unajaribu kuangalia na washambuliaji wa aina gani. Labda let's say na finishers wawili, alafu na runner mmoja. Hiyo inawezekana imebalance kwa sababu unaweza kuwa na wamaliziaji wawili, una mtu ambaye muda mwingi ni kiungo mshambuliaji ambaye anashambulia sana nafasi.
Yeah.
Kwenye eneo la kiungo lazima pia uangalie balance kwamba na viungo aina gani, na viungo ambao ni ma technician. Yaani kwenye viungo tunaangalia balance kati ya ma technician, watu ambao wamebarikiwa sana ufundi kama kina Nabi Kamara, na watu ambao ni physicality, wana utimamu, ni wakakamavu, wanaweza kupambana. Kwa lazima utengeneze balance kati ya hawa watu. Lakini kingine profile, kwamba ukimtumia Nabi na Kante kwenye eneo la kiungo unatengeneza mzani uliokuwa sawa kwenye maeneo yote ndani ya mchezo. Na ndio maana nilikwambia Kagoma ana changamoto zake nyingi akiwa na mpira, lakini bila mpira inawezekana anatoa solution nyingi ambazo Kante na Nabi wakati mwingine ni ngumu kuzitoa.
Yeah. Okay, sasa tunarudi sasa hivi mapumziko mafupi, na tukija hapa tunahitimisha ili tupae anga za kimataifa.
Hakuna muda wa kusubiri, na sasa ni zamu ya Crown Sports.
Washa redio yako.
Crown, nyumba ni watu bwana,
Hapa ni nyumbani. Oh yes.
sisi hapa tupo tena, kinachomata ukaribu. Sisi ni familia, ukikwama we kimbilia, lako ni letu, mana hapa nyumbani kwa kila mtu.
Thanks for your time. Hapa Tune in 92.1 92.1 Crown FM Zanzibar, Pwani, Dar es Salaam.
Finali za FIFA World Cup 2026 na unaweza kujishindia TV, ushuhudie mechi kwenye bonge la screen, alafu mpango mzima ni finali. Fanya miamala yako kwa Tembo Card Visa ushinde safari ya Marekani. Finali ndo mpango na Tembo Card Visa. Shinda safari ya kwenda Marekani au Canada kucheki fainali za FIFA World Cup 2026 kwa kufanya miamala kwa Tembo Card Visa ya CRDB. Pia unaweza kushinda TV inchi 85 na kingamuzi. Hii ni kwa hisani ya Visa.
CRDB Bank, tunakusikiliza. Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, vuma, vuma. Tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu.
Amka na Crown Radio 92.1 FM inakushika popote ulipo. Tupo mwaka wa mbele, imewashika.
Tupo.
Asante, tupo hapa hakika kabisa. Sasa Magungo, ulikuwa unamalizia kwa sababu kimataifa yapo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Tamani nimpe uwanda mpana Rich Kiza naye aweze kujipapatua kwa kina zaidi, manake EPL imepigwa.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunamaliza juu ya Nabi Kamara, lakini mwisho wa siku mwalimu ndo ana jukumu la mwisho la kumpa nafasi.
Kama yeah.
Shehan kutoka pale viunga vya Young Africans. Huyu kijana wakati anasajiliwa, Hans, ulikuwa moja kati ya wachambuzi ambaye ulimsifia sana Shehan, ndio ulisema ni kopi ya Feitoto.
Mimi nilimsifia.
Hivi aliyemsifia umkumbuki eh?
Wewe ulikuwepo pia na yakumbuka maneno yako.
Po, jamani, kila mchezaji anayesajiliwa Bongo anasema mimi nimemsifia.
Ni kweli ni kopi?
Aliyemsifia namkumbuka.
Haya, sawa. Sio kopi ya Feitoto. Bado ana safari ndefu kufikia level ya Feitoto bado.
Na miongoni mwa wachambuzi ambao wamemkosoa sana Sheani ni mimi, kama unakumbuka vizuri. Mpaka ikapelekea Yanga wakaniattack kweli kweli. Nadhani unakumbuka hapa hapa kwenye hizi mic. Nilisema moja kati ya silaha kubwa ya Sheani ni kupiga, lakini sio ni vitu vingine kwenye miguu yake. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka hiyo kauli.
Yes.
Mimi nakumbuka way back.
Yeah.
Way back nakumbuka. Takutafutia clip zako zile.
Binafsi nadhani ni mchezaji ambaye amepewa muda wa kutosha kama ilivyokuwa kwa Dennis Nkane. Yaani kwamba umeaminiwa zaidi ya madirisha matano sita yamepita, watu wameendelea kukukipwa na kulipa vizuri, unapata vifaa sahihi vya kufanya mazoezi, lakini improvement yako inakuwa ni ndogo sana.
Yeah.
Sijui kama unanielewa Pomkali. Ni aina ya mchezaji ambaye wakati anasajiliwa hype ilikuwa ni kubwa sana.
Hype ilikuwa kubwa sana. So nakumbuka alikuwa anahitajika upande wa Simba huko.
Yes. Na nadhani alikuwa ni makamu wa rais wa Yanga, alipanda helikopta akaenda kumfuata Zanzibar.
Naam.
Ehe, ikapostiwa wameshinda vita na nini, lakini kwa muda ambao wamebaki tunatarajia kuwa tunaona kitu cha tofauti kutoka kwenye miguu yake.
Au bado ni kijana anakuwa zaidi, tumpe nafasi.
Lakini mimi bado na imani naye.
Mimi nadhani kwa muda ambao amepata na improvement yake bado ni ndogo sana. Yaani ni ndogo sana.
Ni kweli.
Kuna vitu inabidi aviongeze kwenye game yake. As a number 10, as a number 10. Creativity iwe mguuni. Yaani sio kila ukipata mpira unawaza kushoot. Yaani so kuna muda mshambuliaji amefanya movement, unatakiwa kumpasia mpira kwa sababu wewe ndio kiungo wa mwisho unayetakiwa kupika. Uweki unaenda kushuti, mpira unatoka nje. Lazima uwe na akili. Lakini movement zake ukimtazama Sheani as a number 10, kuna namna unashauriwa kumove kiwanjani. Kuna muda unatakiwa kwenda wide, kushoto, kulia, unafanya decoy movements kwa sababu unakuwa unawapoteza mabeki na viungo wa timu pinzani kutojua uko wapi.
Lakini
Hivi akiwa anapata mpira anawaza kupiga tu. Hii inatupa tafsiri gani?
no, ni ina binafsi na
Ashajitengenezea hiyo hali ama?
no, binafsi nachokiona ni kwamba namuona Sheani wa tofauti na ambaye namsikia kwa watu.
Naam.
Na Pedro anapaswa kuwa makini kujua namna gani anamprofile mchezaji na kumtumia. Sheani namba 10 yake ni kama shadow striker, ni kama mshambuliaji kivuli ama ni kama mshambuliaji wa pili. Na ndio maana unaona akipata mpira wazo lake la kwanza ni kulitafuta lango. Of course inawezekana ni kitu kizuri, lakini sio kila wakati unatakiwa kushoot.
Kushuti tu.
Kuna muda lazima utengeneze mazingira ya kushoot.
Yeah.
Na sioni ubunifu huo wa kama namba 10 wengi, kwa sababu namba 10 wapo wengi duniani na wametofautiana sifa. Lakini si kila
Wajua Magunga, before hujaendelea hapo, unavomtaja kama second striker kwa unavomuona, kitaalamu wa Italiano wanamuita Ponta de Lanca, si ndio? Wa Brazili wanasema ni seconda punta. Ni mshambuliaji wa pili ambaye kazi yake kubwa sana ni kumtengenezea mshambuliaji wa mwisho. So hata akiwa mshambuliaji wa pili lazima awe na uwezo wa kucreate. Hiyo creativity kwa Sheani unaiona?
Na ndio maana nakwambia sioni hiyo creativity kwa maana ubunifu.
No. Ignore.
Mimi nita remind kitu kimoja. Tulikuwa tunapigiana kelele sana kuhusu Jean Charles Ahoua kwamba Simba inahitaji kiungo atakayekuwa anatengeneza nafasi, lakini nikawa nasisitiza kwamba huyu mtu pia anafunga. Yaani amefunga gap kwenye kutengeneza nafasi, ila anafanyaje?
Lakini sasa Sheani naye sasa kwenye kufunga nako pia.
Anafunga. No, ndo nakuja kwa Sheani. Nimesema na imani bado na Sheani kwa sababu ya mentality yake kama mchezaji. Anakosea, anakutana na changamoto. Yes, ukuaji wake sio kwa kasi kiasi hicho. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa namwambia mtu jana kwamba kwenye pecking order ya Young Africans, Sheani anakuwa anapata dakika kwa sababu inaonekana ana impress watu zaidi kwenye training sessions. Ni vijana ambao wanaonekana wanapambana, wanahitaji kupata nafasi ya kucheza. Yes, unapata nafasi, unatakiwa kuitumia. Lakini ukuaji wa mchezaji una vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapo mwanzo kwamba binafsi bado na imani na mchezaji, ila yeye sasa ni wakati wake wa kuangalia namna gani anaweza kuiboresha game yake, kwa sababu mwisho wa siku ukiendelea kucheza hivi hivi kwa misimu miwili mitatu, watu wanawezekana wakasema bwana kila la heri.
Haya. Inatosha, kila laheri. Sawa.
Aongeze juhudi kwa sababu Yanga sio sehemu ya kurelax. Dennis Nkane amefika pale amerelax, Mwisho wa siku imebidi aondoke.
Na Nkane sasa hivi ana kiukweli, yani alifanya maamuzi sahihi kwanza kukubali kuondoka.
Na alichelewa kufanya hayo maamuzi.
Yeah, kwa sababu yani anachokifanya akiwa na TRA United.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.